Unatazama HVT Channel. Unatazama HVT Channel. Unatazama HVT Channel.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Shalom, shalom popote ulipo, iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, aliyepigwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Ninakusihi popote ulipo sahihi nikukaribishe katika kipindi chetu cha maombi ya siku ya leo. Ninajua wengi wamekuwa wakibarikiwa sana na ibada. Popote ulipo, najua umefanya ibada siku ya leo, lakini najua kabisa kwamba umebarikiwa vya kutosha. Saa hii tunapoenda kwenye maombi haya ni maombi ya nyakati hizi za usiku kwa wale waliopo Tanzania, na pia yatakulinda nyakati za usiku hata kama upo nje ya Tanzania, hata kama unatazama asubuhi, mchana, jioni, maombi haya yatakuwa na usalama katika siku yako, yatakuwa na usalama katika mchana wako na jioni yako na usiku wako. Hapa nilipo natamani sana tuingie kwenye maombi siku ya leo ambayo Mungu amenipa kibali. Ni mimi ninayekuletea kipindi hiki, si mwingine bali ni Mtume na Nabii Matajiri. Ni Mtume na Nabii Matajiri, ni kiongozi na mwangalizi mkuu wa huduma ya HVT Miracle Church Worldwide. Popote ulipo, huduma hii inapatikana Tanzania, mjini Morogoro. Ukifika Morogoro utaipata huduma hiyo, na pia kama unanifuatilia kupitia mitandao ya kijamii na ukitamani kufika Morogoro, basi karibu sana. Una shida mbalimbali za kuwasiliana, za maombi, kihuduma, ushauri, basi pia unaweza ukanicheki kwa namba za simu zilizopo chini ya skrini yako hapo, zinazotembea hapo, na utaweza kuchukua tukawasiliana kwa WhatsApp, na hata ukanipigia kwa njia ya kawaida. Ukiona iko busy unaandika message na Mungu atakubariki sana. Basi moja kwa moja twende kwenye maombi yetu ya siku ya leo, lakini natamani kabla tujaingia kwenye maombi wakumbushe watu wawili wa share channel hii, waambie tuna maombi sahihi, maombi ya kila siku. Waambie tuna maombi ya uzima na uhai, maombi ya uzima wa mwili na roho. Mwambie tuna maombi sahihi, muda wetu wa maombi umefika. Mtumie jirani, mwambie hata kama unateswa au lali, omba maombi haya, ungana na mtumishi huyu na utalala vizuri. Na ninaamini kupitia maombi haya nimepokea shuhuda mbalimbali, watu wanapona, watu wanaokolewa, watu wanapokea shuhuda na unaenda kuinuliwa kwa viwango vya ajabu. Acha niende nikaombe na wewe sahihi popote ulipo unaponitazama. Hapo ulipo unaweza ukafunika macho yako na ukanyoosha mkono wako kama unatazama kupitia kompyuta yako, ukanyoosha mkono kwenye kiganja cha skrini yako. Hata kama mko wawili watatu, wote mnaweza mkanyoosha mikono yenu kwenye skrini yenu. Sasa hebu ngoja niende nikaombe. Baba, asante katika jina lako. Tunakutukuza kwa sababu ya mapenzi yako yaliyo makuu. Asante kwa ajili ya wakati huu Mungu umenipa nafasi ya kuweza kusema na watu wako hawa, ya kuweza kuzungumza na watu wako hawa. Nami Mungu ninawabariki katika jina lako, naweka katika uwepo wako. Bwana, ukawatazame mashariki, magharibi, ukawatazame kaskazini na kusini, ukawatazame pande zote za dunia. Mungu, usiwaache wala usiwapungukie. Wanapokuita kwenye kazi zao usiwaache, wanapokuita kwenye biashara zao usiwaache. Yuko mtu mmoja ameungana nami sahihi. Baba, tazama amefanya ibada yako, lakini Mungu moyo wake hauna amani. Ninaomba Bwana ukampatie amani. Ninaomba Mungu ukampatie amani. Wako watu Bwana wamesikia neno lako, wamesikia habari zako, wameomba Baba, wameombewa, lakini bado hawajaona majibu, bado hawajaona matokeo. Ninawaweka mikononi mwako, ninawaweka kwenye uwepo wako, ukawatazame Bwana, ukawatazame Bwana, uwepo wako ukawe pamoja nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa mipango mibaya ya wachawi, nakataa mipango mibaya ya mapepo. Natembea ulimwengu wa roho sahihi, iwe katika mji wa Morogoro, iwe popote pale walipo, na wapiga wachawi wote, na wapiga waganga wote. Natembea ulimwengu wa roho sahihi, na kamata maanga yote katika jina la Yesu, na kamata maanga yote katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya uweza wako. Baba, asante kwa ajili ya nguvu zako. Sasa natembea ulimwengu wa roho, na kamata malango ya giza yanayokamata afya za watu, yanayokamata kazi za watu, yanayokamata biashara za watu. Watu wanafanya biashara ziendi, wanauza Baba, hawaoni chochote. Mungu, ninaita jina lako, ninaita jina lako katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natembea ulimwengu wa roho Baba kwa mtu mmoja ambaye Bwana anapitia wakati mgumu wa kazi na biashara. Ninaomba Bwana ukamfanyie wepesi. Wako watu wako Mungu wanahangaika miaka na miaka, hawapokei watoto, ukawape watoto Baba. Neema yako ikatembee majira haya kama Bwana ulivyoruhusu kipindi hiki kikawe baraka. Nami sahihi ninatamka baraka kwa mtu huyu anayenitazama, kwa mtu huyu anayenitazama Baba, hata kama mtu huyu anasumbuliwa na upofu waoni, Mungu kwa sauti hii ninaachia roho ya kuona. Pokea roho ya kuona, pokea roho ya kuona. Yawezekana kuna watu taa za ulimwengu wa roho zilizima, maana yake vipawa vilizima. Imefika mahali hata kuomba uombi, ulikuwa muombaji uombi, ulikuwa muonaji uoni, ulikuwa unaweza kufungua watu, sasa hivi haumna hata unayemfungua. Kila unapomwombea mtu na hauoni react yoyote. Sasa shikia hapo ulipo. Natamka neno la uamsho, natamka neno la uamsho, natamka neno la uamsho. Neno la uamsho likawe ndani yako, neno la uamsho likatembee ndani yako katika jina la Yesu. Naachia upako na mamlaka, naachia upako na mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachia neema sahihi, pokea hiyo neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu. Kalabashaka yantarabababasika. Wewe shetani sikia, usimamae kwenye vilindi vya maji, kwenye vilindi vya bahari, kwenye vilindi vya mito, kwenye vilindi vya maziwa, na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka achia maisha ya watu wa Mungu, toka achia maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Wewe unanitazama, unapitia wakati mgumu wa magonjwa, unapitia wakati mgumu wa shida, unapitia wakati mgumu wa manyanyaso na changamoto kwenye maisha yako. Sikiliza, ninaachia neema ndani yako sahihi, ninaachia neema ndani yako sahihi. Pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Karabasa karabababa, karabasa karabababa, keroboshe kerebasota, yekerebosi karamama shanta. Naachia hiyo neema, naachia hiyo neema, naachia hiyo neema, naachia hiyo neema, naachia neema, naachia neema. Ninaita neema ya fedha. Wako watu Bwana, neema ya fedha ilishapotea. Imefika mahali akipata biashara, akipata kazi, akipata tenda, pesa haziji tena, zinamkimbia. Mimi ninaachia neema hiyo ndani yake. Narejesha neema ya kumiliki, neema ya kumiliki, neema ya kumiliki, neema ya kumiliki ikawe ndani yake, neema ya kumiliki ikawe ndani yake. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Wawe ambaye unateseka na miguu, hiyo miguu ikapate uzima. Unateseka na mikono, kuna mtu roho mwili wake unawaka moto, mwili mzima unawaka moto. Sasa ili napiga hiyo roho katika jina la Yesu. Uko moto mmoja tu, ni moto Roho Mtakatifu, nami ninaushusha huo moto, ninaushusha huo moto, ninaushusha moto. Lipo giza linatembea kwenye macho yako. Katika jina la Yesu. Ukitembea ghafla giza linakuja mbele yako, inakupelekea kuanguka. Hiyo roho inapigwa, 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 hiyo roho inapigwa kwa jina la Yesu. Na katika jina la Yesu napigiza malango yote, napigiza malango yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka we shetani ambaye unaisimama magharibi, kaskazini, toka achia leo, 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 kwa moto wa Yesu, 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 kwa moto wa Yesu. Nakanyaga mapepo, nakanyaga. Yes, yes, yes Lord, yes Lord. Hapo ulipo, hapo ulipo, unasumbuliwa na tatizo lolote kwenye mwili wako, iwe ni miguu, iwe ni kichwa, iwe ni tumbo, saa hii ni saa ya uponyaji. Shika tumbo lako, shika tumbo lako, shika kichwa chako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unaponywa sahihi, unaponywa sahihi, unaponywa sahihi. Neema ya uponyaji, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji inatembea, inatembea. Neema ya uponyaji inatembea, inatembea. Neema ya uponyaji inapita hapo ulipo, inapita hapo ulipo. Hiyo neema, pokea hiyo neema katika jina la Yesu, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Neema ya uponyaji, neema ya Mungu, neema ya Mungu inatembea, unapona hapo ulipo. Tatizo lako ndani ya tumbo, ndani ya mifupa, ndani ya damu, ndani ya nyama, ndani ya kichwa, ndani ya miguu, kila mahali, mikono yako inapasua, vidole vinakakamaa. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Kuna uponyaji unapita, kuna uponyaji unatembea, kuna uponyaji unatembea, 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 unatembea. Pokea hapo ulipo, pokea hapo ulipo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu pokea. Hakuna mchawi wa kuzuilia, wala mapepo ya kuzuilia, wala majina ya kukuzuilia.
Unapokea baraka zako sasa, unapokea baraka zako sasa, hizo baraka za Mungu, baraka za mpenyo, baraka za mafanikio. Pokea, pokea kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Raka saka rabasaya rabu saka rabababa. Imekufika mahali ukilala unaota mandoto mabaya, napiga kwa moto, napiga kwa moto, napiga kwa moto, napiga kwa moto, napiga kwa moto. Hapo ulipo, hiyo roho ambayo inakuotesha mandoto mabaya, saini naiondoa, saini naiondoa, saini naiondoa. Toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako. Wewe roho ambaye unayemnyima usingizi, anafika mahali anakaa macho nyakati za usiku apate usingizi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya uvivu, unafanya kazi siku mbili unasikia uvivu, unatamani kuacha kazi, hiyo roho ipigwe. Ninaachia nguvu. Mungu akakubariki, ukawe na nguvu za kufanya kazi kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea, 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 pokea. Neema ya Mungu ishuke, neema ya Mungu ishuke, neema ya Mungu ishuke kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Fire and fire, fire and fire kwa jina la Yesu. Hakuna uadui utakaokaa ndani yako. Adui amekamata afya yako kwa muda mrefu, amekamata watoto wako hawaeleweki. Leo napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga, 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 napiga roho ya kufilisika kwenye mikono yako, toka kwa jina la Yesu. Kila unaposhika pesa zinatawanyika. Roho ya chuma ulete ipigwe, roho ya chuma ulete ipigwe. Ninaipiga sahi kwa jina la Yesu. Roho ya chuma ulete ninaipiga leo, naipiga kwa moto, naipiga kwa moto, naipiga kwa moto, naipiga kwa moto, naipiga kwa moto. Roho ya chuma ulete itoke ndani yako sasa, itoke ndani yako sasa katika jina la Yesu. Naikemea kwa moto leo, naikemea kwa moto leo. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire double fire, fire double fire, fire double fire, fire double fire, fire double fire. Achia pepo, achia jini, achia mchawi, toka mashariki ya mbali, toka magharibi ya mbali. Pigwa teketea, pigwa teketea, pigwa teketea. Ewe pepo, achia anga la fedha ulilozuilia, anga la fedha liachiwe, anga la fedha liachiwe, anga la fedha liachiwe, anga la baraka la uchumi dabo dabo. Ninaikomboa wiki hii, wiki ya majibu naikomboa, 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 naikomboa. Wiki ijayo naikomboa kwa damu ya Yesu. Nakomboa mwezi wa 12, nakomboa hata wa kwanza na wa pili na mwaka mzima wa 2023 ninaukomboa. Hapana adui atakayeweza kuzuia mafanikio kwa damu ya Yesu. Napiga we pepo, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, raka papa, toka fire, toka kwa fire. Na kamata sasa wewe pepo ambaye mwenye tabia ya kukaa unazuilia vyakula kwenye nyumba za watu, na kupiga leo, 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 na kupiga leo. Unazuilia vyakula kwenye nyumba za watu, toka achia kwa jina la Yesu. Wanaweza wakanunua vyakula vingi kwenye nyumba yao, lakini havikai. Napiga hiyo roho, pepo la kufilisi, toka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo watu hao wawe huru, nyumba zao ziwe huru, familia zao ziwe huru, na watu hao wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Nimewakomboa. Hapana adui atakayewazuia tena, baraka zao zipo huru. Kuanzia sasa pokea. Hapo ulipo unaweza ukafungua macho yako na ukaweka mikono yako tayari. Kama unapokea kitu, onyesha ishara ya kupokea. Weka mikono yako mbele namna hii, ishara ya kupokea. Nami naachia neema ya Mungu, naachia neema ya Mungu ipite, naachia neema ya Mungu ipite kwa jina la Yesu. Hapo ulipo kaa, kama unataka kupokea, kama unapokea kitu, nami naachia baraka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa imani. Waibrania 11:1 imesema ya kwamba imani ni kuwa na uhakika. Sikiliza, kuwa na uhakika ya kwamba unapokea baraka sasa, unapokea majibu sasa kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ukainuliwe sana, ukabarikiwe sana. Hapana adui wala mchawi atakaye kukamata. Kuanzia sasa nimekuombea uwe na usiku mzuri, uwe na asubuhi nzuri, uwe na mchana mzuri, uwe na jioni nzuri. Hakuna adui atakaye kutisha. Uwe na wakati mzuri, iwe ni kwenye ndoto, iwe popote pale, hapana mchawi tena atakaye kusumbua. Tatizo lako lolote umepona kwa imani na kwa jina la Yesu umepona. Popote ulipokuwa unasumbuliwa, anza kukagua sasa, umepona. Nami ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninakusihi pia usiache kuwa pamoja kila siku. Kipindi hiki kinaruka moja kwa moja mahali hapa live kupitia channel yako pendwa ya HVT Channel. Popote ulipo, usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment. Wasalimie pia wawili watatu, waambie karibu kwenye hiki kipindi.
Waambie kwamba usiache kufuatilia hiki kipindi. Pia ikiwezekana mtumie link ya YouTube, mwambie subscribe, kwa sababu mtumishi huyu kila nyakati za usiku anakuwa live, na nyakati muda mwingine anakuwa na vipindi vya maombi, na maombi haya ni maombi ya baraka. Bwana amenisemesha niombe na wewe, kwa sababu kuna watu wana uhitaji wa Mungu hawaelewi wapi pa kupata msaada. Na nataka nikwambie neno moja, kuonana na mimi ni bure kabisa, sio gharama. Gharama yako labda ni kutoka huko ulipo na kuweza kufika hapa Morogoro, Tanzania. Karibu sana, kunionana na mimi ni bure kabisa. Karibu, au kama uko mbali utapata pakulala, utapata pakula, wewe utapata huduma ya maombi. Gharama yako labda ni usafiri wa kuja na kurudi, lakini Mungu atakutetea na Mungu atakukomboa. Usibaki na mateso wakati Mungu wetu ametuita kwa ajili ya kukukomboa. Damu ya Yesu ikufunike. Nikutakia wakati mzuri na wakati mzuri wa kusikiliza kipindi chako vingine vinavyoendelea mahali hapa. Pia usiache kufuatilia vipindi vijavyo vinavyokujia mahali hapa kila siku iitwavyo leo. Ninakubariki sana katika jina la Yesu. Ni mimi mtumishi wako Mtume na Nabii Matajiri wa HVT Channel, na ni kiongozi wa huduma ya HVT Miracle Church iliyoko Tanzania. Usiache kufuatilia, unaweza ukanitafuta kupitia mtandao wa Facebook, ninatumia jina la Mtume na Nabii Matajiri, na pia unaweza kutufollow Instagram, tunatumia account ya New World Official Update. Tuna mara nyingi sana tunatumia hizo channel kwa kazi maalum ya kuhakikisha ulimwengu wote unapata habari njema. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Una shida yoyote, una jambo lolote, namba yangu hiyo hapo chini, utanifuatilia kwa WhatsApp na Mungu atakubariki sana. Damu ya Yesu ikufunike na Mungu akubariki sana. Hallelujah, hallelujah. Amen. I love you, I love you so much. Amen.
Unatazama HVT Channel.